Rose Manfere ni bado ni Mtanzania, hajavuliwa taji.
Ndio.
Kuna makosa yalitokea, amevunja mkataba, lakini maamuzi ya kamati yameona kwamba asivuliwe taji, lakini hatakuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye Miss World mwaka huu.
Mm.
Ya, kwa hiyo ni Juliana ataenda ni kama mwakilishi wa Miss World, kwa sababu mkataba unasema mshindi wa kwanza akishindwa kutekeleza majukumu yake ya mkataba unavyomwambia, mshindi wa pili wake ndio atakuwa mwakilishi wa Miss World. Kwa hiyo Juliana amekuwa appointed kama mwakilishi wa Miss World Tanzania, lakini Rose Manfere bado ni Tanzania. Umenielewa point yangu hapo? Mkataba amevunja tu mkataba hivyo, yaani tunajua sheria zilizopo, ukivunja mkataba ni kosa, na yeye katika mkataba wake walitoa mwanzoni ilikuwa hajakuwa hata Miss Tanzania ni wakati wote wako kamili, na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ukivunja mkataba kuna hiki na hiki kitatokea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio ilivyotokea, na mimi nadhani tukiiweka hivi ndio itakuwa sawa zaidi kwamba amevunja tu mkataba, sio mkataba inaeleweka nadhani. Sasa huo ni mkataba ambao unakuwa unamuonyesha mlengo anatakiwa afanye nini, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kila Mtanzania anatakiwa akijue. Huo mkataba tulikuwa tupost kwenye mtandao, tumeweka wazi kwenye media popote pale. Kwa mkataba unakuwa unamhusu mlengwa mwenyewe. Hapana, yaani haiwezi kuwa sababu kutokutokea kwenye event, inawezekana alikuwa anaumwa, alikuwa na sababu nyingine personal.
Mm.
Yaani hiyo sio sababu kumfanya mtu asiwe mwakilishi wa Miss Tanzania, ni kitu kidogo sana, na hatuwezi tukamwamulia mtu hivyo.
Mm.
Labda kama alikuwa anaumwa, huwezi kumforce mtu kufika kwenye event hapa, labda tuseme alikuwa anaumwa, lakini hiyo sio sababu. And the main point ni hiyo tu kwamba amevunja mkataba basi, lakini hamna kitu kingine. Hizo rumors za huko mitandaoni achana nazo. Hii ndio jibu mimi na yes, hatawakilisha tu basi.
Okay.
Miss Tanzania atabaki na shughuli zake kama Miss Tanzania, na kama kuna issue ambayo anatakiwa mwakilishi aifanye, kama mwakilishi ataifanya. Yaani kila mtu atasimama na nafasi yake.
Mm. Kwa hiyo huyo Manfere kwa mfano akialikwa, kwa sababu watu wanamjua yeye ndio Miss Tanzania, akialikwa labda kwenye event wanamtaka Rose Manfere, kwa hiyo ni ruksa yeye kwenda.
Yeah. Mm-hmm. Ataenda, mbona hata juzi alikuwa Sabasaba, ataenda.
Mm.
Event ikishaisha kila kitu kinabaki kwenye kamati na jia.
Mm.
Kwa hiyo ni maamuzi yamekaa kwenye kamati imekaa imeamua, then matokeo yake ndio hayo. Yaani haikuwa na maana kubwa sana kuifanya, yani tuipublicity kiasi hicho. Kwa hiyo watu wameona kama hivyo, anaitaka kujua reason behind hayo maamuzi, anapiga simu kama wewe hivi, tunamuelezea. Mimi ninachokifahamu basi sasa wanajua hizi taarifa. Kwa hiyo labda wameona kwa sababu ulikuwa unawapigia walengwa na haujawapata, wakaona wasizungumze, subiri upate jibu kutoka kwetu. So mwakilishi wa Miss Tanzania, basi Miss Tanzania Organization.